Ki aca nĩ ũndũ twĩ kanitha reku ũmũthĩ tũhorere kana nĩ atĩa? Atungatĩri, His Excellency na andũ ma Laikipia, mũmega? Ndiramũigua. Mũmega? Mũmega rĩngĩ? Mũmega kĩa biũ biũ? Mũndũ ũtarĩ wona gaceri gaceri aigana ũguo, ahana ũguo na aragia ũguo. Na niĩ, Your Excellency, njokerie andũ a Laikipia ngatho nĩ ũndũ ona makĩendagĩrio guoya maraugire mahana ta gaceri akamaga mĩrũthi aikarĩire njege. Na mimi nikiwa hapa Laikipia nataka niseme sisi tulipigia hii serikali kura. Nĩ mwaumĩrire tene mũgĩikĩria thirikari ĩno kura. Mimi sitaki kusikia viongozi wakizunguka wakisema eti oh, watu wa Mount Kenya wakitoka serikali hawatapata maendeleo. Mimi nimekuja nimeona barabara mbaya nikiingia hapa. Barabara ĩno yanyu ĩthũkĩte ĩgathũka biũ. Githĩ mũtiaikirie kura? Nĩ mũrĩhaga igoti. Kwa hivyo sisi tunaambia serikali ya Kenya Kwanza wahakikishe ya kwamba wamewatengenezea barabara. Nikimalizia, Your Excellency, ona mae maranjĩra matirĩ namo gũkũ, mamwĩkĩrĩre nginya maĩ na thitima. Na nikimalizia niseme ya kwamba, Your Excellency, tumeona ya kwamba watu wanapangwa na serikali, ile tunaita sponsored violence. The government of Kenya is sponsoring violence against the women of this nation. It is a shame that as we fight femicide, as we fight GBV, the government of Kenya Kwanza can sponsor violence against women in Mount Kenya region as we saw yesterday. Mimi nataka kuambia ya kwamba sisi hatutakubali. Mimi nimechaguliwa kusimamia wanawake. Na mimi niliona jana kitendo ambacho walifanya wakati walienda kumwattack Pastor Dorcas na wale kina mama ambao makosa yao tu ilikuwa kuomba. Washindwe wasishindwe? Washindwe wasishindwe? Sisi tunataka kuambia ya kwamba sisi hakuna mahali tunabanduka. Huyu Rigathi Gachagua tutamfuata leo, kesho, kesho kutwa, mtondo na mtondogo. Inyuĩ nĩ mwatũmire ambunge arĩa mwathurire mamunye Rigathi wa Gachagua. Kwĩna mũndũ gũkũ okire Laikipia akĩmũria athiĩ agaikie kũmunya Rigathi wa Gachagua, lakini tunawaambia ya kwamba chuma chao kimotoni. Mwaka wa 2027 watapata kilichompata mtema wa kuni. Maanake hawa watu wako ground, hawa watu ambao wanakandamiza sasa hivi, hawa kina mama ambao wakienda hospitali hawawezi kujifungua na Linda Mama, hawa ambao wagonjwa wakigonjeka hawawezi kupata matibabu manake SHA wameharibu, hawa vijana wetu ambao wa universities hawawezi kupata funding, hao ndio watapata 2027. Na sisi tuna Mungu, tutasema inshallah ikifika nitukamonia kanyoni wa ng'ethe ate tukamonia ke, tukamonia ke. Asanteni sana, Mungu awabariki.